Mwaka Kogwa ni aina mojawapo ya sherehe ya kitamaduni ya Waswahili ambayo huadhimishwa kila mwaka tarehe 23 au 24 Julai na kukusanya mamia ya watu kutoka sehemu mbalimbali. Mkuu wa Mkoa Kusini Unguja Mheshimiwa Hamida Musa Hamisi amewaahidi kuipa mashirikiano kamati ya wazee ya Mwaka Kogwa katika masuala mbalimbali ili kuhakikisha tamasha hilo linaweza kuleta mafanikio makubwa kwa wakazi wa Makunduchi na mkoa wa Kusini Unguja kiujumla. Hayo ameeleza huko Makunduchi wakati alipofanya mazungumzo na kamati ya Mwaka Kogwa yenye lengo la kujitambulisha na kupanga mambo mbalimbali yatakayowawezesha kufanikisha tamasha la Mwaka Kogwa mwaka huu. Amesema ofisi ya mkuu wa mkoa itahakikisha inaendeleza mashirikiano na kamati hiyo kwa lengo la kuendeleza utamaduni wa sikukuu hiyo ya jadi pamoja na kuahidi kuendelea kuwa mlezi wa kamati hiyo. Aidha, amewaomba wazee wa kamati ya Mwaka Kogwa kumpa mashirikiano katika masuala mbalimbali ya kijamii na kimaendeleo ili kuweza kutekeleza vyema majukumu mapya aliyopangiwa katika mkoa huo.
Wazee wangu mimi kwanza mnipokee. Bahati nzuri mwanenu mjukuu wenu, na kwenye hili sio mnipokee kwa mantiki ya Mwaka Kogwa, lakini mnipokee kwa maana nyie ndo wazazi, lakini napaswa kushauriwa, kuongozwa. Ofisi ya mkuu wa mkoa iko wazi kwa ajili yenu, kwa maana ya kuja na lile ambalo lipo kupitia kamati au nje ya kamati. Lakini kama kuna lolote ambalo nadhani napaswa kulijua na kushauriwa nalo, basi karibuni, na mimi nitafanya hivyo nikikwazika na lolote. Kwa hiyo kuja kukaa na nyie sio leo kwa sababu ya mwaka. Naweza siku nyingine mwenyekiti nikasema naomba tukae na kitu kimenikwama huko, basi busara zenu nitakuwa nazihitaji. Kwa hiyo hilo nawaomba sana. Haya majukumu ni makubwa na nyie mnajua, lakini wakiwepo wazee inakuwa tunapata wepesi kidogo.
Sambamba na hayo, mwenyekiti wa kamati ya Mwaka Kogwa Mwita Masemo Makungu pamoja na mjumbe wa kamati hiyo Jaala Hassan wamesema kamati hiyo itaendelea kushirikiana na mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja kwa lengo la kuendeleza tamasha hilo pamoja na kulifanya liwe lenye kuleta mafanikio ya kijamii na maendeleo kwa wananchi wa mkoa huo.
Mipango yetu ya nani ile kamati ya ufundi. Kamati ya ufundi ndio inayo kuendesha mwaka, lakini haiwezi kuendesha kufanya jambo lolote bila ya mashirikiano ya ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Kwa ufupi, kama alivyozungumza mwenyekiti kwamba wewe ni mlezi mkuu wa hii kamati, na kawaida ya ulezi maana yake unajua wewe kila kitu, maana yake sisi tunamwangalia mkuu wa mkoa. Huyu mgeni ni mgeni wetu, lakini mwenyeji wake ni wewe. Maana yake akiweka mguu, akiondosha mguu, unaweka wako.
Jumla ya shilingi bilioni 1.5 zimekabidhiwa na mkuu wa mkoa Kusini Unguja kwa wazee wa kamati ya Mwaka Kogwa kwa lengo la kukamilisha maandalizi ya sikukuu ya Mwaka Kogwa iliyopangwa kufanyika tarehe 16 mwezi huu katika kijiji cha Makunduchi mkoa wa Kusini Unguja.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.